Yusuf alayhi salatu wassalam kisa chake cha ajabu sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Na haimaanishi kuwa kisa cha Yusuf ndio bora kuliko visa vya mitume yote, la, katika maudhui hii inayozungumziwa hapa kisa chake ndio bora. Wa ila Musa alayhi salatu wassalam kisa chake kimerejelewa katika sura nyingi sana, sababu kuna ibra na mazingatio mengi sana ndani yake, na mitume wengineo. Ukitizama pale alipoanzia Yusuf na namna gani kuwa Allah amekadiria kuwa aje kuwa mfalme wa Misri, hapa kwa shangaza sana. Yani kijana mdogo achukuliwa na ndugu zake kwa wivu na hasad waliokuwa nao ndugu zake, sababu waona wazi kuwa baba yao adhihirisha kuwa huyu ampenda zaidi. Hapa tukapata mafunzo ya kitarbia kuwa mzazi hata ikiwa kuna mtoto fulani ni binadamu, moyo wake wamili kwake, asiwadhihirishie wale wengine, sababu yajenga chuki baina yao, hasad. Asionyeshe kuwa mimi ni huyu tu. Ndugu zake wamemfanyia hasad na wakamfanyia chuki, wakamchukua mtoto mdogo wakamtia kisimani, mwituni, hakuna binadamu. Allah ajalie msafara wa watu wanaokwenda Misri wapite pale, wamtoe, waende wakamuuze kama mtumwa, lakini asimnunue mtu yeyote, anunuliwe na waziri. Hakununuliwa na mtu yeyote. Allah akakadiria waziri katika mawaziri wa Misri amnunue. Kuna jambo hapa Allah yalipanga subhanahu wa ta'ala, na ndio mwanzo pale Allah wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah akitaka jambo lake ni mshindi bwana, hakuna anayeweza kulizuia. Kalileka kukatokea shari katika dhahir ambao ndani yake mna khairi. Mke wa mlezi wake kamtaka kwa lazima, akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, akajizuia na uchafu. Pamoja na hilo ikawa ni sababu yeye kufungwa jela bila ya kosa lolote, isipokuwa ni kumkataa tu yule mama, amlazimisha amkataa. Na yule mama hakuona haya yeye kuwa mwazi mpaka kwa wale wanawake walikuwa wakizungumza kile kisa. Hizi kuta zina masikio bana. Kile kisa kilienea mpaka mijini. Waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi. Ah, mbona aibu hivi, mke wa waziri bwana, mtu mheshimiwa amtaka mtumwa bwana, na kwao ilikuwa ni aibu hiyo. Qad shaghafaha hubba, amemgusa katika moyo wake, yani yale mapenzi yake yameingia mpaka ndani ya moyo wake, mtumwa basi. Yule mama akaona hawa hawaelewi, akawaalika kwake, kisha akawapa madanzi yale. Tafsiri ni muttakaan ni madanzi yale. Kisha akawapa na visu, nyikateni, chambueni. Kisha akamwamrisha Yusuf, sababu alikuwa ni kama mtumwa kwake, ukhruj alayhinna, toka, pita hapo. Falamma ra'aynahu, walipomuona Yusuf alayhi salatu, u'tiya shatra aljamal, Allah amempa uzuri wa ajabu. Alikuwa na uzuri kama alivyozungumza Mtume sana alipomuona katika safari yake Isra al-Mi'raj, asema nilimuona Yusuf u'tiya shatra aljamal, mpaka wanaovioni wengine wakatafsiri kwa nusu ya uzuri wa walimwengu amepewa yeye peke yake, ule uzuri aliopewa. Kiufupi alikuwa mzuri sana, Kiingereza sema handsome, na alikuwa na ndevu, alikuwa anyoi ndevu. Mitume alikuwa hanyoi ndevu. Sasa kuna wengine Asunza kila kitu, uso wake bado nyusi tu, kisha jifanya handsome. Watisha, watisha kweli. Yusuf alayhi salatu wasalam alivyopita pale, wale akina mama, Allah asema qatta'na aydiyahun. Wajua mtu yajikata mkono na vidole huku hajui kuendelea nini. Kuna khurafa watu wasema, unaona hivi vidole vina alama alama, hii ndio wale walijikata, au upumbavu, upuzi tu. Sasa ingelikuwa hakuna hizi vidole, basi watu wa zamani kwa vidole vyao viko hivi, havikunjiki. Mambo mengine ajabu ajabu. Walijikata vidole kwa ule uzuri wa Yusuf, wakawa hawahisi mpaka zile nafsi zimekwama, hazifanyi kazi, huku yajikata huku yatizama. E mama we, wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara, so huyu si mwanadamu huyu. In hadha, walikuwa sema illa malak, sababu watu kuanzia huko nyuma waitakidi kuwa malaika ni viumbe wazuri sana, na ndivyo ilivyo. Sasa wale wakasema in hadha illa malakun tosha, in hadha illa malakun karim. Si malaika tu huyu, tena malaika mzuri mno huyu, tukufu kabisa. Sasa yule mama yule alikuwa wapata hapa, kisha akasema qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi. Umeona, mlikuwa mnalaumu nyoni, mbona munkata vidole, damu za watoka hizo na hamjijui. Yani kama kuambia hivyo wanawake bwana na balaa. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi. Sasa huu nyinyi mwauona ni uzuri wa nje tu, hamumjui nyinyi Yusuf. Akaanza kuuzungumza uzuri wa ndani sasa, akasema walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam. Msimuone ni mzuri wa mwili tu peke yake na sura, na tabia, yuko mbali kabisa na uchafu. Mimi mmemtaka kwa lazima, akakataa. Nyinyi mwajua hilo tunakumwona na tabia zake ni mzuri mno. Kisha akatangaza wazi, wala illam yaf'al ma amuruhu la yusjananna, na asipofanya kile mimi ninachomwamrisha basi atakula jela, huyo atamfunga jela. Wala yakuna min, angalia hapa ya pili ya kusema wala yakunanna, wala yakuna min as-saghirin. Na hii ni katika balagha ya Qur'ani ya ajabu. Pale aliposema la yusjananna akatia taukid, kwa sababu uwezo huu anao, lakini kumfanya Yusuf kuwa mtwevu, hilo jambo liko katika mikono nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. Ndio pale wala yakuna min as-saghirin. Hili hana uwezo nalo, na kweli hili hakuliweza, la kumfanya Yusuf kuwa ni mtwevu, la kuwa mdhalilifu, la waweza kumfunga mtu jela, lakini kumfanya mdhalilifu, hilo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hasa tizama kakaa jela alivyokaa, dhulman wa udwanan, miaka takriban 10, bid'a sinin, wengine wanasema mpaka miaka 9, kakaa miaka 9 jela. Umri wa mtume katika mitume wa Allah miaka 9 yuko jela, ama takriban miaka 9 yuko jela. Kule jela kule kuwe na watu wawili wamuulize kuhusu ndoto, awatafsirie ndoto. Mmoja kimpata kitimpata kasulubiwa kafa, yule wa pili akamwambia wewe uenda kwa mfalme kule utakuwa wamkamulia pombe. Amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, utakuwa umnyosha mfalme pombe wewe. Na wakati ule ilikuwa pombe si haramu huko nyuma, kwa hiyo ndio itakuwa shughuli yako. Lakini Yusuf akamwambia udhkurni inda rabb, basi ukifika huko kwa mfalme usinisahau bwana, mwambie mfalme mimi nafungwa huko kwa dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria yule bwana amsahau Yusuf, fa ansahu shaitan. Kuna watu akishatoka pale atashamsahau yule mwenzake alikuwa kule ndani, lakini Allah alikadiria iwe hivyo, sababu kuna njia ataka amtoe mtume wake ambayo itampa izza pale Misri. Falme kaletewa ndoto, ndio ile tumesoma hapa, ng'ombe 7 wembamba Wawamiza ng'ombe saba walionona na mashuke haya walioona, wa sab'a sumbulatin khudrin, ambao ni ya rangi ya kijani na hayajakauka, wa ukhra yabisat, na mengine saba yamekauka. Sasa awaambia wale mawaziri, hii ndoto mbona naionaona mimi, maana yake nini? Kwa ajili ya ndoto Allah subhanahu wa ta'ala amtoa Yusuf jela. Wale mabwana wakubwa waambia adghathu ahlam, wala ndoto watu waotaota tu ndoto, lakini wama nahnu bitawili alahlami bialimin, hatuna ilmu hiyo ya kutafsiri ndoto, hatujui sisi. Na hapa ndio yule mnyweshaji pombe yule asikie kwa zungumzwa, yeye watia pombe pa. Akamkumbuka Yusuf alayhi salam, sababu ile ndoto yake alivyomfasiria ndivyo ilivyokuwa. Akamwambia mfalme, mimi namjua mtu huyo, akikufasiria ni hivyo. Nani yuko jela? Ana unabbiukum bitawilihi faarsilun, nipelekeni kule jela, fungulieni, kuna mtu kule ndani atawatafsiria ndoto. Angalia alivyomwita Yusufu, ayuha siddiq, sababu yomjua ule ukweli wake. Ewe mkweli Yusuf, hebu tuambie tafsiri ya hii ndoto. Na hapo hapo Yusuf alayhi salam akamfasiria ile ndoto. Yule mfalme kwa furaha akasema, waqala almaliku utuni bihi. Ilikuwa yawezekana pale pale anapokuja yule aliyetumwa kumfungulia, si ndio chance hiyo? Asemaje? Anita, twende basi. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam asema rahimallahu Yusuf, Allah amrehemu Yusuf. Kwa tawadhu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema, kama ningelikuwa ni mimi ningetoka, ndio nafasi ningetoka. Lakini Yusuf, falamma jaahu ar-rasul qala irji' ila rabbik, rejea huko kwa mfalme, kwa sababu mimi bado nimetuhumiwa na jambo ambalo sinalo mimi. Naweza kutoka leo, lakini watu watasema, bwana mfalme gani yule bwana amefungwa na msanga yule, umeona vile yule alikuwa na balaa yule, amfungwa sasa sijui vipi ankuwa mfalme. Nendeni kamwambieni mfalme awaulize wale wanawake ambao kwa tuhuma yao mimi nimefungwa, wamwambie ukweli. Je, mimi nimefanya kosa lolote? Mfalme kawakusanya wale wanawake, hebu niambieni kuhusu Yusuf, isije akaja akamfanya waziri ya manini bado akawa na dukuduku ndani ya nafsi yake, lakini huyu jamaa niko naye, lakini kafungwa mambo mabaya huyu. Ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsihi qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su. Huyu bwana hatujui baya lolote kuhusu yeye, hajafanya ubaya wote, hatujui ubaya wote wa Yusuf alayhi salatu wasallam, ma alimna alayhi min su. Mke wa waziri akajua, alana hashhasha alhaq, haki sasa hivi imebainika, iko wazi. Akasema wazi, ana rawatuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin, tumemdhulumu bwana, ni mkweli. Bas sasa ndio Yusuf akatoka jela. Toka jela akiongea na mfalme, na wafalme waelewa. Akizungumza na mtu ajua huyu ni mtu ana akili timamu kabisa, ni mtu yuelewa anachokizungumza. Na kwa zile sifa nzuri alizosikia kuhusu yeye, asema mfalme asema kuambia wale mabwana, ituni bihi astakhlisu li nafsi, nitamfanya ndio watu wa karibu zaidi na mimi, huyu wafao. Na ndio pale Yusuf alayhi salam kwa kuona hatari inayokuja mbele ya ule ukame akasema ja'alni ala khazaini al-ardh inni hafidhun alim. Na hapa wanaoviona wakati istinbati ya kuwa yafaa kwa mtu kujisifu na kujipa tazkia katika sehemu ambayo ajua kuwa lisije lile jambo likapelekwa kwa yule ambaye hafai, na ni jambo la gusa umma. Sababu angewachwa yeye ameleleka katika nyumba yule waziri, ameona yale mambo yake, jamaa hafai yule, na akawaona ile hali yao, na hili jambo ni zito mno, kutakuja na miaka ya ukame, ikiwa atawekwa pale mtu hajui kutasarrafu ataleta maafa. Na ndio hapo kanyanyuliwa cheo na Allah subhanahu wa ta'ala akawekwa hapo. Na ndio baada ya kufa yule mfalme Yeye ndio achukua ufalme, kutoka kutupwa kisimani mpaka kufika kwenye ufalme. Na wewe pia katika maisha yako waweza kupewa mitihani, wacha kulalamika sana. Lau kama Yusuf angewachwa atendekezwa na babake kule mudallal mbele ya babake kule, asingekuwa mfalme wa Misri. Lakini amepitia mazito kuanzia akiwa mdogo mpaka akafanywa mfalme wa Misri. Na hapa sasa ndio kuna kule kuendelea katika kile kisa cha wale nduguze kuja pale. Mtu aweza kujiuliza, ndugu zake tu wamekuja mpaka pale Misri hawakumtambua. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun, yeye akawatambua. Siku zote yule anayefanyia ubaya asahau, Hasahau. Lakini wao wale hawakumtambua. Kwa nini? Hata kama mfanana fanana na wao, lakini yaingiaje akilini bwana ati ndugu yetu kawa mfalme, tumtupa kisimani bwana kule awe mfalme wa Misri? Hata kama atasema lakini mbona huwa mfanana sisi huyu? Hilo wala halitakuja katika kitu. Yusuf tumemtupa kule mpaka aje mfalme wa Misri, hiyo kitu iko baid jiddan, baid. Na ndio maana hata ikupita kwenye akili yao kuwa huyu ndio Yusuf. Lakini yeye akiwatizama, yule fulani, yule mfulani, yule Ali, yule tena yule Ali huyu, na huyu nani, na huyu Masudi huyu, jamaa hawajua wote mmoja baada ya mwingine, hawajua mmoja baada ya mwingine, yule fulani fulani fulani. Allah musta'an. Almuhim, mweza kwenda mkasoma kisa kizuri sana, kitabu kina ibra. Al-Imam Sa'di rahimahullah ameandika risala kamili kuzungumzia fawaid za kisa Yusuf, bali wapo katika wale walioandika wakaandika 1000 faida, faida 1000 katika kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam. Pitia tafsiri Imam Sa'di rahimahullah, Qasas al-Anbiya للإمام Ibn Kathir rahimahullah, na hapa tushawahi kuzungumza kwa kirefu, pitia huko inshallah utafaidika sana. Wallahu musta'an.